Mpaka sasa nina majibu kutoka kwenye pande mbili, kwa maana upande wa Young Africans wao wako tayari kuahirisha siku ya mwananchi ili mradi tu dabi ya Kariakoo ipigwe. Kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe aliyefanya mazungumzo na kituo cha habari kinachofahamika kama Crown Media, ameweka wazi kwamba wao Young Africans wamekuwa wakijiandaa kinagaubaga kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Septemba 16 dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club, na wao hawana wasiwasi kwa sababu mechi yao wao itapigwa tarehe 21 kule Angola, na kimsingi na kiufundi Young Africans ndio ambao wanaenda mbali zaidi, na hakuna direct flight kutoka Tanzania kuelekea Angola, na kama ipo basi ni ya kuungaunga sana. Sometimes Young Africans itawabidi wao wakodi ndege lakini kutoka Tanzania kwenda Gaborone kuna direct flight, na pamoja nayo Air Tanzania wamekuwa wakitangaza uwepo wa ndege hizo. Hata kama haya yanasumbua, masuala ya kupata ndege ya kukodi yanawezekana kabisa. Young Africans wamesema wako tayari kilele cha siku ya mwananchi kifutwe ili mradi tu wacheze na mtani. Yaani wako tayari, watawaambia mashabiki wa Young Africans kwamba kwenye kilele chetu tumeamua dabi ya Kariakoo ndo ipigwe hapo ili mradi tu Simba Sports Club wasiwakimbie. So Young Africans wanaonesha kwamba wako tayari kwenye hili. Ni Simba Sports Club tu ambao mpaka sasa hivi na wao walizungumza. Kuna kitu kimoja Ahmed Ally amezungumza ya kwamba wao wako tayari kuona hiyo mechi ikichezwa, lakini taratibu na sheria zikifuatwa. Sasa sijajua hiyo kauli imeingiaje kwenye taratibu na sheria zikifuatwa. Kwa sababu kwenye hili kila kitu kimefuata taratibu na sheria kwa mujibu wa FIFA, kwa mujibu wa CAF na kwa mujibu wa TFF, kila kitu kiko sawa. Na nimeona maoni ya watu wengi wakisema dabi ipigwe tu kwa namna yote ile. Unasemaje katika hili? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kazi nzuri, and bye bye.